Pacha wa Kakamega almaarufu kama Kakamega Twins. Wahenga na wahenguzi hawakutuchezea shere walipolonga kuwa damu ni nzito kuliko maji. Hilo lilithibitishwa kati ya Sharon Mathias na Melon Lutenyo kwa kufanana kama shilingi kwa ya pili. Wawili hao wanasemekana kuwa pacha wanitoka nitoke, waliotenganishwa wakati wao wa kuzaliwa katika hospitali moja iliyoko mjini Kakamega. Wawili hao waliweza kukutana katika mtandao wa Facebook baada ya miaka 19 na kuulizia ni vipi wanaweza kuwa wanafanana vivyo hivyo kama shilingi kwa ya pili. Basi wakaomba wafanyiwe msimbo jeni au DNA ili ithibitishe kuwa hao walikuwa pacha au walikuwa dada. Na msimbo jeni huo uliweza kufanyika katika maabara ya Lancet jijini Nairobi, pale ambapo matokeo ya DNA ilisema kuwa Sharon na Melon walikuwa pacha wanitoka nitoke, yani identical twin. Naye Mavis alikuwa mwanawe Angeline Omina aliyekuwa akiishi na Sharon kwa miaka 19. Yaani watoto hao walibadilishwa wakati wa kuzaliwa kwa kile kinachoitwa switched at birth. Na wawili hao mambo mengi sana yalizingirwa, wakazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na wakadhani kuwa huo ungekuwa mwamko mpya ama wangeomoka kupitia kutrendi kwao kwenye mitandao ya kijamii na kuboresha ile maisha duni waliokuwa wakiishi. Wala hilo lilikuwa kinyume na matarajio yao pale ambapo wahisani walijitokeza na kuahidi kuwa wangejitolea kuwalipia karo, ila hilo halikuweza kufanyika kulingana na madai ya Rosemary na hawa pacha. Na tuliona mambo mengi yalizidi tu kuibuka katika mitandao ya kijamii na ikasababisha pacha hawa kurudia kidato cha tatu, wakadai kuwa kuelekea kidato cha nne haingekuwa sawa, wangeathirika, hawangefanya vema katika mtihani wao wa mwisho wa kidato cha nne. Basi wakarudia kidato cha tatu na wakabadilisha shule, wakaenda shule mbalimbali, bali wale wahisani walioahidi kuwalipia karo hawakujitokeza au hawakufanya vile walivyosema. Watoto hawa wakawa na msongo wa mawazo, yani stress, wakachanganyikiwa na pia wakawa wanatumwa nyumbani, kufukuzwa shuleni ili walipe karo ya shule, na ikawa ngumu. Na pia Rosemary akawa anadai kuwa wazazi wenza wamemtelekeza pale ambapo walisema watalea hawa watoto, wala hilo halikufanyika. Ni kama anasema wamemwachia majukumu. Sasa anaomba kama wahisani bado wako na huo moyo wanaweza kusaidia hawa watoto ili tu waweze kuwalipia shule, na pia wakasema hawataweza kufungulia mashtaka hospitali ya Kakamega. Na Sharon na Melon walipata kupata alama ya cha. Sharon alipata C+ na Melon akapata C plain. Kwa kile anachodai alipitia changamoto mingi, kufukuzwa karo, wakati mwingi hakukuwa darasani, alikuwa na msongo wa mawazo mpaka tu pale wakati kuna mhisani mmoja alijitokeza na kulipia Melon karo ya shule, ndiposa akaruhusiwa kuendelea na masomo. Kwa taarifa zingine unaombwa uweze kusubscribe.